Yes, mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, unaendelea kuungana nasi masaa 24 tukikujuza mambo ya kimichezo yanayokuwa yanatanda barani Afrika lakini dunia kiujumla. Leo ndipo Simba anapokwenda kuonyesha makucha yako dhidi ya Al Ahly, Giant of Africa, makombe mengi kuliko timu yote barani Afrika. Lakini nini ambacho Yanga wameweza kukizungumza baada ya kupata taarifa za mechi ya Al Ahly na Simba leo muda huu ambapo Ally Kamwe yeye ameweza kufanya kitu kimoja tu, yeye ameweza kumposti Mudathir Yahya, moja kati ya mchezaji bora kabisa katika bara la Afrika au kimzungumzia katika Tanzania bara na visiwani, basi Mudathir ni mchezaji bora Finance, Zanzibar Finance. Lakini pia yeye ameweza kuandika muda. Alafu tukija katika comment, nini ambacho wamekizungumzia wadau. Huyu ni Chando Imana amesema jamaa sura tu inaonyesha kaipania game kinoma ani. Na mwingine akwambia huyu ni Mniz Jabi anasema kijana Ally Kamwe kuwa serious kidogo, na maana bila kuziposti hizo picha tulikuwa tumegoma kuja uwanjani kesho, daima mbele nyuma mwiko, simu ziite tukajai kwa Mkapa. Na haya ni maneno ya mashabiki bila shaka wa Young Africa, lakini wapenzi wa soka na mpira wa miguu Tanzania. Na ukitazama huyu ni Hassani Jumbe anasema Uto FC wamepigwa. Wamepigwa nini? Basi tuandikie kwenye upande wa comment mtu wangu kwamba wewe ni kitu gani unaweza kuzungumza kwamba Yanga wamepiga. Mwingine anakuambia mimi naombeni makolo wafungwe leo, uzalendo uko wapi bwana Beni Mwaimu? Haya ni maneno ya mashabiki. Mwingine anakuambia Mungu atusaidie Yanga tushinde kesho. Tumetoka mbali sana jamani. Na haya ndiyo maneno ya mashabiki wa Young African. Hebu tuandikie kwenye upande wa comment nini ambacho unaweza kukizungumza leo kwenye mchezo huu wa Al Ahly na Simba kwa Mkapa. Hatoki mtu. Je, hatoki kweli? Tuandikie kwenye upande wa comment.